Halmashauri ilikadiriwa kukusanya na kupokea jumla ya shilingi bilioni 8.8 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kwa mchanganuo unaoonekana pale, fedha za serikali kuu shilingi bilioni 4.7, fedha za wafadhili shilingi bilioni 2.9 na fedha za miradi ya maendeleo kutokana na mapato yetu ya ndani shilingi bilioni 1.1. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi tunafunga mwaka mwezi Juni 2023, halmashauri imefanikiwa kukusanya na kupokea jumla ya shilingi bilioni 10.8 kutoka vyanzo mbalimbali vya mapato ambapo ni zaidi ya asilimia 100. Ikadiria bilioni 8.8, lakini tumeweza kupokea na kukusanya bilioni 10.8. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba miradi yetu tumeitekeleza kwa zaidi ya asilimia 100. Na katika kila kipengele, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumevuka zaidi ya asilimia 100 kwenye utekelezaji wa miradi yetu ya maendeleo, hapa kuanzia kwenye mapato ya ndani, serikali kuu pamoja na wafadhili. Hali kadhalika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye mapato yetu ya ndani tumefanikiwa kupeleka kwa asilimia 113 ya makisio yale ambayo tulikuwa tumeyakusanya.
Jumla ya wajumbe wote ambao wamepiga kura ni 20. Kura ambazo zimeharibika ni 0. Kura ambazo zimesema hapana ni 0. Na kura zilizosema ndio ni 20. Asante. Kwa hiyo, kwa mamlaka niliyokasimiwa, basi naomba sasa nitamke rasmi la kumtangaza ndugu Maganga Saraganda Rwisio kuwa ndio naibu meya wa Manispaa ya Mpanda kwa kipindi cha mwaka 2023 na 2024.